Ya hapa ndipo tunaangalia ujasiriamali huu. Ujasiriamali huu wa mama na wanawake ukoje? Watu wanao bidhaa tofauti, wamebuni vitu tofauti tofauti na vitu mbalimbali vizuri. Njoo tuone. Habari za kwako?
Salama, habari nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Njumai.
Wewe ni mjasiriamali wa nini?
Mimi ni mjasiriamali, nauza asali na peanut butter pamoja na dagaa kukaanga.
Unapatikana wapi jijini Mwanza?
Mimi napatikana Kiseke.
Kiseke.
Napatikana Kiseke Mwanza.
Asante sana. Huyu ni moja ya wajasiriamali, usisahau hilo. Ya nipize kidogo wewe. Sasa tuliongea na dada moja hivi alikuwa anauza pete pete, perfume. Yeye ameweza kufanikiwa kutengeneza perfume zake mwenyewe. Naziona hapa zinapendeza sana. Lakini hebu ngoja tuongee huku. Ya come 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 nikushow hapa. Hapa kuna maua na ni maua mazuri sana na vesi nzuri ambazo zimetengenezwa na mwanamke. Hakika mwanamke anaweza na mwanamke anaweza kufanya vitu vizuri sana. Angalia hii, si ni matilio gani lakini ngoja tuulize tuone ni matilio gani hapa. Jamani, hodi hapa dada.
Karibu.
Habari tena.
Salama.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hizi vesi zinatumia matilio. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Naomi Kiringo.
Naomi. Naomi? Ngiringo.
Kiringo.
Kiringo.
Eh.
Naomi, hizi vesi unatengenezea nini?
Hizi natengenezea material ya taulo pamoja na cement kudesign hivi.
Kwa hapa ni taulo.
Taulo, yes.
Ah, ase hongera sana. Zote hizi kumbe ni taulo. Eh. Mbona kwa nini zinakuwa ngumu?
Zinakuwa ngumu kwa sababu ya cement.
Cement inaingia.
Kuna cement imeingia hapo.
Ah, huyu ni Naomi, mjasiriamali wa maua. Yeye anabuni maua, anatengeneza maua vizuri kabisa. Ngoja njoo nikuonyeshe vitu vingine huku vizuri sana. Wow. Huku kuna vitenge. Ya, kama unavyoona huku ni vitenge. Jamani, nani anahusika na vitenge? Dada, habari?
Safi, mambo.
Poa za wewe?
Salama za kwako?
Ah, naona anahusika na vitenge hapa, ujasiriamali.
Pamoja na batiki pia.
Pamoja na batiki. Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina. Amina, Mwanza anapatikana sehemu gani?
Napatikana Nyegezi stendi karibu na Kumalija Lodge.
Oh. Hongera bana.
Asante.
Hii shilingi ngapi?
Hii 50,000 tu.
50,000. Nzuri sana ise. Haya ni maazi Tanzania, Nigeria, Kenya.
Tanzania hapa hapa.
Tanzania hapa. E bana, kuna vitu ambavyo wanawake wajasiriamali wanavifanya huku. Nimeweza kunyapia kuingia ndani, nimeweza kujua hapa kuna vitu. Dada, habari?
Unanikumbuka? Salama.
Naona unaonja keki. Wow. Keki nzuri sana.
Sana.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Bernadette au Jojo.
Bernadette au Jojo.
Jojo.
Jojo. Yaani wewe jina lako wenyewe tamtam kama vitu vyako. Aise? Hii keki shilingi ngapi?
Hii 120,000.
120,000. Na hii ndogo huku?
Hii 40,000.
Hii imechanganywa na nini?
Ipo, kuna flavor nyingi, kuna orange, kuna vanilla, kuna passion.
Sawa sawa. Eh? Kwa hiyo tunaonja au?
Hizi za kuonja.
Hii za kuonja. Aise? Kwa mimi nijaribu hapa au?
Wewe jaribu.
Aise? Sasa nipe hii. Ipi nzuri?
Karibu.
Ah, mtazamaji wa Trinity, hii ni keki, ngoja tuonje. Napenda hii. Yeah. Mimi ni swali moja. Ujasiriamali huu una muda gani?
Na mwaka huu wa tatu sasa.
Mwaka wa tatu. Na hizi?
Hizi scones kwa sababu nafanya keki na bites. Kwa hiyo bites kuna scones, ukitaka mandazi, ukitaka chapati, ukitaka sambusa, ukitaka bajia, kila kitu. Kwa hiyo hizi ni sample tu nimeleta, lakini nafanya zaidi ya hapo.
Oh, hizi ni sample tu. Ah, sawa. Kitu gani ambacho ulikifanya? Sawa. Mzazi wako mmoja akakipenda?
Kwanza wazazi wangu wamefariki nikiwa mdogo sana. Sana.
Pole sana. Okay, sawa. Lakini kitu gani ambacho ushawahi kufanya kikiwa ndani ya ndoto zako Ndugu zako wa karibu, labda rafiki zako wakakwambia kweli hichi hapo umepatia?
Sasa hivi niko kwenye hizi keki na kupika. Naona kila mtu anasema, yani kila kitu anakubali, kila kitu ninachofanya, yani hapo upo vizuri.
Namba za simu kwa Mtanzania pale.
0684040609.
Noti hiyo na itakusaidia sana. Mambo mazuri hapa. Keki Mtanzania, ehe, nimekutana sasa na Bonge. Yaani Bonge mwenyewe bidhaa zake zenyewe zimeandikwa Bonge Soap. Kama yani ni Bonge Soap kama unavyoona. Na ni mzigo makini sana kama unavyoona. Bonge, hebu ambia Watanzania bana kitu.
Hapa mambo ni moto leo katika jengo hili. Tupo tuna vitu vizuri, tuna sabuni, tuna vitu mbalimbali hapa, lakini kwa sababu ya umbali tumekuja na vitu vichache hapa kwa ajili ya kuwaonyesha watazamaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje watuunge.
Jamani karibuni sana hapa, kuna vitu vizuri. Huyu ni ujasiri. Una miaka mingapi Bonge na hizi sabuni?
Huu ni mwaka wa tatu natangaza kampuni yangu ya Bonge Soap na supply kwenye supermarket, na pia nimesajili TFDA. Kwa hiyo mambo ni moto.
Usisahau kama Bonge alikuwa ni Bonge kweli, hapa amepungua.
Ndiyo, zaidi ya miaka 3 nilikuwa mnene sana. Namshukuru Mungu saizi nimepungua kwa product tunazouza hizi za kupunguza weight, nashukuru Mungu nimepungua.
Haya. Ngoja tumsikize dada hapa.
Kuwa mnene na hawa marafiki zangu wanafahamu tulikokuwa tunatoka kwenye changamoto za kupungua uzito. Hii hapa ni Garcinia Cambodia ambayo ni matunda maalum kwa ajili ya kupunguza uzito. Ila kwa kuwa hili tunda ni adimu sana Tanzania, kwa hiyo imetengenezwa maalum kule India. Kwa hiyo wamesindika yale matunda kwa mfumo wa vidonge. Kwa hiyo wakaongeza na majani ya chai ambayo ni green tea ili kukusupport wewe kupungua uzito. Paketi moja hii ya Garcinia Cambodia ina sachet, ina vidonge 60. Unameza kidonge kimoja asubuhi na kidonge kimoja usiku. Kwa hiyo ni mara mbili kwa siku, nusu saa kabla ya kula. Baada ya hapo unakunywa maji mengi ya kutosha ili ujue unatakiwa.
Hapa ni wanauza dawa ambazo zinapunguza weight, zinakusaidia kujimodo. Wale mamodo ni hapa sasa. Sasa hebu njoo tuone huku. Well, well beautiful. Wale wakali wa perfume. Kama unavyoona perfume zimejaa hapa za kushatu. Sijaelewa na hizi chupa kubwa kubwa ni za perfume au ni za nini nazo. Wow. Dada bali?
Salama, habari?
Musika.
Ya, karibu. Karibu.
Kwa hiyo hapa tunafanyaje?
Hapa tunampimia mteja wetu perfume ambayo amechagua yeye harufu aliyoipenda. Hizi ni za kupima, lakini hizi hapa ziko packed kabisa.
Alafu si charge package,
Yeah.
Hizi mnanunua nje au mnatengeneza?
Tunanunua Dubai.
Mnanunua Dubai.
Yeah.
Yo.
Yes.
Mwanamke kwenda Dubai hamna changamoto yote kubwa?
Actually sidhani kama kuna changamoto kubwa kwa sababu biashara ni popote. Unapoamua wewe mzigo wako uwe unauchukulia kwa kuangalia soko lako kama
Hamkutani na manyanyaso kwamba wewe ni mwanamke kudhulumiwa, labda kufanywa hivi na hivi?
hapana, ni kujitambua tu.
Hapana. Ni kujitambua.
Yeah.
Sawa. Ujasiriamali huu una mwaka gani?
Ni haujatimiza mwaka wa perfume, lakini inshallah tunaomba Mungu tuendelee zaidi ili uweze kufika mbali.
Okay. Oh.
Yeah.
Na naona pia kuna pochi hapa, ulembo mwingi wa kujipamba na kujilemba. Huku ngoja niangalie na huku. Aisee, naona kuna vitu
Kiume pia na saa hizo hapo. Automatic watch, hauna haja ya kutumia nani battery, you don't use battery.
hizo automatic. Kwa hapa tunasema saa 2 kweli.
Yeah. Na siku ina tarehe 7 Friday.
Okay, sawa sawa. Kwa kama hii ni shilingi ngapi?
Kama hii mimi naiuza unaipata kwa 120,000.
120,000. Iangalie vizuri. Iangalie hii ni 120,000. Si unaona vizuri? Yaani mzigo makini sana. Lakini pia kuna hizi nini, mimi kwa kweli sijui.
Lipstick ya Huda Beauty ya wa Dubai. Ya, inapatikana kwa 15,000, yenye lip liner 25,000. Ukichukua mbili na kufanyia kwa bei ya 10,000. Na ni original, haiharibu lips ya mtu,
Kwa mwanzo unapatikana wapi?
Napatikana barabara ya Uhuru, Jengo la CCM, jina Zanzibar Pizza, almaarufu kama Zanzibar Pizza, duka namba 16, niko ndani.
Unahisi Inuka Uangaze inapanuaje biashara yako?
Kwanza nimefurahi kupata nafasi hii kuja hapa, nimepata kujuana na watu wengine, nimeongeza contacts. Kwa naamini nimejitangaza na naamini nimepata wateja wapya na nimepata wanafamilia wapya pia.
Ndio hivyo, Inuka Uangaze imeweza kukutanisha wadada, wanawake, wamama, wabibi na kila mmoja anafanya kitu cha tofauti sana. Kama unavyoona wameweza kufanya kitu kikubwa sana. Hebu tuende njoo kwa sehemu nyingine pia. Unajua wamama wanafanya vitu vingi sana. Unajua sisi wanaume unaweza ukaamka asubuhi ukaenda ukashika kibarua kwa 10,000, ukachelewa kurudi nyumbani kwa 10,000, lakini mwanamke akiuza hizo vitu dogo dogo tu kidogo ana noti nyingi. Kwa hiyo wana akili nyingi, mimi naweza nikasema hivyo. Hivi ni vichenicheni vieleni eleni hapa. Sijajua kama vinatengenezwa hapa hapa au vinatengenezwa wapi. Hebu ngoja tuone kama unavyoviona. Ngoja tuongee na mhusika tuone anatuambia nini hapa. Hivi ni vieleni. Wow. Hakika vinapendeza. Ni mzigo makini sana.